Wewe ndo Kidume?
Ndio, ndo mimi.
Wewe ndo Kidume?
Nimekiri kosa langu, jeuri lote limenitoka. Naomba tu nisamehe kwa hii jambo mlilofanya mkubwa. Ah, hapo umeniweza, hapo umenishinda.
Sasa hapo ndo napokosea. Mimi kukusamehe na dawa ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe kupona na mimi msamaha wangu vitu viwili tofauti. Mimi sio mchawi wala mganga. Mimi na mkoba. Na sisi tunaweka maagano na mizimu. Kwa hiyo mizimu agano letu tuloliweka lazima lifuatwe. Kwa hiyo hakuna namna wewe kupona mimi kwa mdomo wangu. Lazima maagano yafuatwe. Kwa hiyo ili upone lazima uzingatie maagano.
Waliona kivuli wakasahau roho. Kidume anatembea njiani na maumivu mno, hakuna aliyejua. Kidume sio heshima, waliachwa. Oh, moyo umejaa jeraha kubwa sasa, lakini nguvu yako iko ndani ya nafsi.
Ni nani yako?
Huyu ni rafiki yangu.
Nimekuuliza nina maana moja ama nyingine ili kujua ukaribu wenu, pia hichi ninachokiongea kisije kikaleta utofauti. Sisi tunaelewana? Mr. Kidume, zamani sana kwanza. Vipimo vyako nimevifanya na haya ndio majibu. Natumai unamwamini huyu rafiki yako, sio?
Ana shida huyu ndugu yangu kabisa, ana shida.
Sawa sawa. Nimepima takriban vipimo 6. Nimepima vipimo 6. Nimepima typhoid, nimepima malaria, nimepima UTI, nimepima HIV. Pia nimepima hata yale maradhi ambayo unasemaga bawasiri, vyote nimevipima. Ila kitu ambacho kimenistajabisha au kimenifanya nishtuke baada ya kupima mkojo, hivyo vipimo nilivyovitaja vyote hana shida, isipokuwa kwenye mkojo ndipo palileta shida.
Kichocho hichi.
Itakuwa ni kichocho.
Mimi kabisa nikojoa mkojo nauma kichocho hichi.
Kichocho.
Daktari, hiki kichocho.
Sio kichocho. Nimekuta ni mjamzito.
Eh?
Oh, kidume sio heshima,
Dokta, inawezekana vipi mtoto wa kiume kubeba ujauzito?
Saa 2 nilikwambia kabisa hiyo hospitali unalipeka ni ya uhakika. Unaona mambo unaoleta sasa. Hivi vituko mwanangu. Ona kuja kutukana kuna unanicheka hapo. Au hivyo mbona kuonesha mbona mwanaume mbona?
Kidume, hebu nisikilize.
Eh?
Hichi ninachokiongea niko serious. Na ndio maana hapo awali nikamuuliza wewe ni nani yako.
Cheka. Mimi nilikwambia nipeleke Stein Hospital. Hizo hospitali zingine hizi hamna chochote rafiki yangu. Mbona kuja kuzalilika hapa?
Mimi nilikuja kwako kwa dhumuni moja tu, unipe msaada. Na yote hayo ni kwa sababu kuna baadhi ya dawa ulinipa zimenisaidia. Nilikuja hapo kwa dhumuni ya dawa ya mvuto, na kweli kile kigusa kitu kimo, kile kigusa kitu kimo. Nimekutwa na majanga hususan dawa yako unipa mimi majanga amenipata mganga wewe.
We, shika adabu yako. Nimekunyamazia sana, usinitukane. Tavuka mpaka sasa. We shida nini? Shida yako nini?
Nashukuru jinsi yangu imerudi.
Safi.
Lakini mganga, mimi sio kuwa na ujauzito.
We.
Nilikuja hapo kwa nia wewe unirudishie jinsi yangu, sio unipe mimba. Na ishije mwanaume na mimba hii wewe.
Awe. Awe nama, mtoto uliutaka. Sasa sikia.
Hivyo eh? Hivyo una akili wewe?
Awe.
Una akili?
Sikia mama.
Nani mama yako mjinga wewe? Mimi mama yako wewe?
Sikia, mambo yasiwe mengi. Mimi mwenyewe sina mtoto. Na sikuweza kubahatika kupata mtoto, imekuwa kama bahati.
Nisikilize wewe mjinga. Nisikilize kwa makini. Jambo ambalo nitakalo kufanyia kwa uzalishaji uliofanya kwangu, jambo nitakalo kufanyia utakuja kujuta kwenye maisha yako.
Oh, kidume sio heshima,